Here he goes. He's going to take him out. It's Holtby. That's Howard Webb's gone down. He's got to get a yellow card for diving, surely. Stefan Freund's taking charge. Howard Webb retaliates.
Naam, uhali gani? Hujambo na karibu. Hii ni Back to Back ya AckySport Gazeti. Jina langu ni Aucland Mudu. Leo tumepata nafasi na bahati ya kwenda kumzungumzia aliyekuwa police officer na baadaye kuwa refali maarufu wa mpira wa miguu kwenye sifa kibao. Alijizolea akiwa uwanjani kwa kuchezesha mpira wa miguu. Mwili wake mkubwa, staili yake ya unyoaji wa kipara, lakini pia akiwa na vituko na hali yake ya ukali pamoja na ubora wa uchezeshaji wake uliomfanya kujizolea sifa nyingi sana nzuri ulimwenguni katika soka, akiitwa Howard Melton Webb, wengi wakimfahamu kwa jina la Webb, ambapo pia baba yake mzazi alikuwa refa wa zaidi ya miaka 35. Howard Melton Webb alizaliwa mnamo tarehe 14 ya mwezi wa saba wa mwaka 1971 huko Rotherham, West Riding of Sheffield huko England. Howard Webb alianza kuitumikia kazi ya uamuzi wa mpira wa miguu yaani Football League kama refali mkuu wa kati mnamo mwaka 2003 katika ligi kuu ya Uingereza almaarufu kama EPL, England Premier League. Aliweza kudumu katika kazi hiyo mpaka kufika tarehe 6 ya Agasti ya mwaka 2014 ambapo alitangaza rasmi kustaafu na kuwa Technical Director of Professional Game Match Officials Body. Kabla ya mwaka 2003 kuanza kuitumikia kazi hiyo ya refali mkuu wakati wa mchezo, Webb alianza rasmi kazi hiyo miaka 1993 hadi 1995 akiwa kama mwamuzi msaidizi yaani assistant referee katika Northern Counties East League. Baadaye mwaka 1995 hadi kufika mwaka 1998 alikuwa rasmi kama refali mkuu wakati na kuchezesha ligi hiyo hiyo ambayo iliitwa Northern Counties East League. Lakini baadaye kutoka mwaka 1996 hadi mwaka 2000 aliandikishwa katika ligi kuu ya nchini Uingereza hiyo EPL, na alichezesha mpira kama mwamuzi msaidizi wa mchezo. Haikuishia hapo. Kutoka mwaka 2000 hadi mwaka 2003 hadi kufikia mwaka 2014, mwaka ambao alistaafu. Hapo alikuwa akisimama dimbani na kuchezesha michezo akiwa kama refali ama mwamuzi mwajiriwa katika ligi hiyo ya Uingereza. Howard Webb jina lake lilianza kutajwa rasmi na kujumuishwa katika listi ya waamuzi bora kushiriki katika mashindano ya FIFA kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2014, ambapo aliweza kuaminiwa na kuchezesha michezo mikubwa ya fainali, mfano ile ya fainali ya FA Emirates Cup, FA Community Shield na ile ya League Cup. Nitakujuza, mnamo mwaka 2010 alikuwa mwamuzi wa kwanza kupendekezwa kuchezesha fainali mbili katika mwaka mmoja, ambapo aliweza kuchezesha fainali ya UEFA ile tunajua kama UEFA Champions League, ligi kuu, I mean ligi ya mabingwa Ulaya, pamoja na kombe la dunia FIFA World Cup mwaka 2010. Mchezo wake wa kwanza kuchezesha rasmi ilikuwa ni mwaka 2003 chini ya ligi kuu ya Uingereza kama mwamuzi wakati wa mchezo. Ilikuwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 10 katika mchezo kati ya Fulham na Wolverhampton, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare nyembamba ya bila kufungana ya 0-0. Alishangaza siku na mashabiki baada ya kuonyesha kadi nyekundu tatu katika mchezo mmoja kwa mara ya kwanza kutokea katika mashindano ya League Cup final ambayo aliwalima kadi hizo tatu nyekundu mchezaji Emmanuel Adebayor kama utakuwa unamkumbuka, pamoja na Kolo Toure kwa upande wa Arsenal, pamoja na Obi Mikel kwa upande wa Chelsea. Pia katika mchezo huo huo alionyesha kadi za manjano mchezaji Frank Lampard ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa Chelsea na Cesc Fabregas. Webb alichezesha mchezo wake wa Kwanza tangu kuitwa na kutangazwa kuwa kama refa wa mchezo wa fainali ya FIFA kuchezesha mashindano ya kimataifa kati ya Northern Ireland na Portugal katika mchezo wa kirafiki ambao ulimalizika kwa sare nyembamba pia ya 1-1 mwaka 2005. Pia Webb alichezesha mchezo wake wa kwanza wa mashindano ya UEFA huko barani Ulaya tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2006 kati ya Steaua Bucharest na Olympique Lyon. Mchezo uliomalizika kwa kichapo cha jumla ya magoli 3-0 kwa Lyon, na Webb aliwacharaza wachezaji wanne kadi za manjano katika mchezo huo. Pia alichaguliwa Disemba ya mwaka 2007 kama mwamuzi mwakilishi kwa upande wa England katika michuano ya UEFA Euro ya mwaka 2008. Lakini kufika mwaka 2009 alichezesha baadhi ya mashindano na michuano ya FIFA Confederation Cup huko nchini South Africa, na wakati huo alikuwa huko South Africa aliweza kuandika juu ya uzoefu wake katika nafasi yake ya uamuzi wa mpira wa miguu. Kufikia mwaka 2010 Webb alitajwa kama mwamuzi atakayechezesha fainali ya mashindano ya klabu bingwa Ulaya UEFA Champions League katika uwanja wa Madrid ule wa kuitwa Santiago Bernabeu katika mchezo kati ya Inter Milan dhidi ya Bayern Munich, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Inter Milan kuweza kushinda bao 2-0 dhidi ya Bayern Munich. Pia fainali ya kombe la dunia yaani FIFA World Cup baina ya Spain dhidi ya Netherlands, ambao Spain waliweza kuibuka kwa ubingwa kwa kushinda goli 1-0. Na baadaye mwaka 2012 Webb aliweza kutajwa katika listi ya waamuzi 12 wa FIFA kwa kuchezesha michuano ya Euro 2012. Mwaka 2014 katika kombe la dunia tena Webb aliendelea kupewa shavu na FIFA kutokana na umahiri wake na aliweza kuchezesha michezo zaidi ya mitatu ya kombe la dunia huko nchini Brazil. Baadaye mwaka 2017 Howard Webb aliweza kutangazwa kuwa kama director mkuu wa Arabian Football Federation pamoja na kujiunga na BT Sports kama mchambuzi wa soka. Lakini pia kwa wakati huo iliweza kutangazwa mpaka kufikia Machi 2017 Webb atakuwa manager of video assistance referee operation for Major League Soccer's Professional Referee Organization. Lakini pia nimekuandalia takwimu fupi ya michezo yote ambayo Webb aliweza kuichezesha mpaka kustaafu kwake taka mwaka 2000 mpaka mwaka 2014. Kama utakuwa ukitazama vizuri hapo kwenye skrini yako, nimekuwekea takwimu hizo ambazo zimeonyesha michezo ambayo amekwisha kuichezesha, kadi ambazo alizitoa, takwimu za kadi za manjano na nyekundu mpaka kustaafu kwake, ambapo Webb aliweza kuchezesha jumla ya michezo 534 akitoa kadi za manjano jumla ya 1694 kwa wastani wa kadi 3.17 kwa kila mchezo. Lakini pia Webb aliweza kutoa jumla ya kadi nyekundu 68 kwa wastani ama kwa usawa wa kadi 0.13 kwa kila mchezo ambao alikuwa akichezesha toka mwaka 2000 hadi mwaka 2014 alipostaafu. Howard Webb ana mke wa ndoa na watoto watatu, ambapo pia kufikia mwaka 2016 aliweza kuachana na kutengana na mke wake huyo, na baadaye aliweza kuonekana akiwa na mahusiano tena ya kimapenzi na mwanamama Bibiana Steinhaus ambaye pia ni mwamuzi wa mpira wa miguu. Lakini pia nitakujuza jambo moja muhimu ambalo labda ulikuwa ulifahamu. Howard Webb alikuwa ni mwamuzi wa kwanza wa Kiingereza kuchezesha michezo miwili mikubwa ya fainali katika mwaka mmoja, ambapo alichezesha fainali ya kombe la dunia ya mwaka 2010, lakini pia alichezesha fainali ya kombe ya UEFA Champions mwaka huo huo 2010, ambapo kabla ya hapo Aliweza kufanya hivyo mwamuzi alikuwa akiitwa Jack Taylor mwaka 1974, wakati huo Webb akiwa na takriban miaka 3 tangu alivyozaliwa, kwani Webb alizaliwa 1971, lakini pia Jack Taylor aliweza kufanya hili tukio mwaka 1974. Mpaka kufika na kunifollow Instagram @auclandmudu, lakini pia tuna akaunti yetu ile special na maalum kwa ajili kabisa kwa ajili ya michezo inakwenda kwa jina la AckySportGazette. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu hii hapo kama utakuwa unaweza kuona chini hapo na kuna sehemu ya kusubscribe, lakini pia usisahau kugonga hicho kikengele ili wewe basi uwe kuwa kwanza kutazama kila video ambayo tutakuwa tukikuwekea hapa katika YouTube channel yetu. Hadi wasana wakati mwingine, hii ni back to back ya AckySportGazette. Tunasemaga AckySportGazette, LoveYourGame.